Karibu Tuzo Online.
Mimi seme inawezekana wakijituma na wakiwa na ufahamu kwamba wana jukumu la kitaifa, inawezekana, sababu wale ni binadamu kama walivyo wachezaji wa Simba. Kwa hiyo haina shaka kama tumeweza kufanya vema goli moja Tanzania kuwafunga wale, inawezekana tukapata goli jingine na jingine, inawezekana. Kikubwa ni kujitambua, dakika ya kwanza mpaka dakika 90 tucheze mpira wa kasi kubwa, ajabu kubwa, tuweze kuhimili na kuwavuruga mipango yale wapinzani wetu. Tunaweza, tunaamini tunaweza kusonga mbele wakijitambua. Sio mpira ambao unacheza kwa kupo.
Ni Thobius Kifaru huyo akibainisha juu ya mnyama Simba kwamba lolote linawezekana kama wachezaji wataamua kujitoa, kufa au kupona katika mchezo huo na hatimaye waweze kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali. Lakini Douglas Muhani huyu ni mchezaji wa zamani wa Wagosi wa Kaya, lakini pia ni mwalimu wa mpira. Yeye anasemaje juu ya mchezo huo?
Ni mechi ngumu. Tumeona mchezo wa kwanza dakika 90 zimekwisha uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam Mkapa, Simba amepata goli moja kwa bila majibu. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa Simba anakwendaje kucheza. Kwa hiyo mchezo utakuwa mwepesi tu kama game plan ya mwalimu itakayokwenda kufanyisha kupata matokeo. Lakini nina imani kabisa, nina imani kwa sababu inaelekea dhahiri shahiri kabisa kuwa Simba wamejipanga kuelekea kupata matokeo South Africa. Kwa hiyo niseme tu kuwa ili waweze kupata matokeo lazima wachezaji watakopata nafasi wacheze 100% na wacheze kwa nidhamu ya nafasi na nidhamu ya uchezaji. Naposema nidhamu ya nafasi, kwa kila mtu awajibike katika nafasi yake. Ukiwa backline, kazi ya kwanza ya beki ni kulinda kabla ya kuongeza mashambulizi. Na ukiwa forward line, kazi ya kwanza ya forward ni kutumbukiza mpira wavuni. Na ukiwa midfield, kazi ya kwanza ya midfield ni kupokea mipira kutoka nyuma na kuwapa masenta striker kufunga. Kwa hiyo unaona kama kila mtu atafanya kazi kulingana na maelekezo ya benchi la ufundi, sina mashaka kabisa kuwa Simba atatoka kidedea na hatimaye kuingia nusu fainali.
Na kwa hayo yote ambayo umeyazungumza Douglas Muhani, unaamini kwamba yakitekelezwa kwa asilimia hizo ambazo umezitaja, kila mchezaji kutambua umuhimu wake uwanjani, kutekeleza maagizo ya mwalimu ipasavyo, kujitoa do or die, unaamini Simba inaweza kutinga hatua ya nusu fainali?
Swadakta, pasipokuwa na mashaka, mchezo wa mpira hauna njia ya mkato. Mchezo wa mpira unahitaji strategy ya muda mfupi na ya muda mrefu. Simba anaingia kesho na strategy ya muda mfupi, ameshapata matokeo dakika 90 za kwanza uwanja wa Mkapa, anakwenda kutafuta matokeo uwanja wa Soweto. Kwa hiyo niseme tu kuwa mwalimu anakwendaje na game plan yake, lakini nikwambie, kama mimi ningekuwa mwalimu kesho ningekuwa nachezesha 5-3-1-1. Nasema 5-3-1-1 kwa sababu gani? Unaona pale mbele wanatakiwa patikane mastrika wawili, na kama ningekuwa mimi mwalimu kesho ningemchezesha striker namba 1 Mugalu, namba 2 ningemchezesha Kagere, ili hawa wawili wanaweza kuwazuia mabeki wakati wa timu ya Orlando Pirates kupanda, wakiwaona watu hao wanavyohangaika hapa katikati midfield kama kawaida. Kwa hiyo niseme tu kuwa kesho mwalimu anatakiwa awachezeshe watu ambao watafanya kazi marudufu kuliko kama alivyofanya kazi katika uwanja wa Mkapa, na hili inawezekana, inawezekana kabisa Paulo Mkai, kwa sababu naamini wachezaji wa Simba wameliona, naamini benchi la ufundi wameliona, viongozi wa Simba wameliona. Kwa hiyo kilichobakia sasa ni wachezaji wa Simba kuwapa raha wa Tanzania pamoja na washabiki wao.